Ya CBE itashiriki kwenye huu mradi wa BBT katika kuandaa vijana kuhusiana na kupata jinsi ya kupata masoko, lakini eneo zima la biashara na jinsi ya kuongeza thamani kwenye ule mnyororo wa mauzo ya kile ambacho wanakizalisha. Tumeona hapa wanajifunza jinsi ya kulima mazao mengi, mazao ya muda mfupi na mazao ya muda mrefu kama alizeti na zabibu, lakini yale ya muda mfupi nyanya, vitunguu na mazao mengine. Kwa hiyo ni programu nzuri ambayo inawaandaa vijana kuja kuwa wajasiriamali, lakini kuja kuwa wafanyabiashara wakubwa. Na sisi tutajikita kwenye ile dhana ya ujasiriamali na biashara ili kilimo kukifanya kuwa kilimo cha biashara. Kwa CBE sisi tunapanua wigo mpana wa kuwafikia vijana. Kama tunavyojua vijana ni taifa la kesho na pia kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania. Kwa sisi tunafurahi sana kushiriki kwenye huu mradi katika kuwajengea uwezo vijana ili kilimo kiwe kilimo cha biashara. Kwa kwetu sisi ni faida katika kupanua wigo wetu wa kufikisha elimu yetu ya biashara kwa vijana wa Kitanzania ambao watakuwa wanashiriki huu mradi kwa pale ambapo CBE tupo Dodoma, Mwanza na Mbeya.
Nashukuru sana Prof kwa kushiriki kutupa hiki ambacho CBE inajiandaa kushirikiana na wenzetu wa BBT.
Asante.
Asante.
Baada ya wiki moja, vizuri kabla mjatuletea, mje mkae na huyu naye angalie ile concept ambayo tumeiweka.
Kabla ya kusubmit, eh?
Alafu mtuletee tuipitie, baada ya hapo tutaikabidhi wizara. Maana inabidi tuende faster kabla hawajaanza kabla ya phase 2.
Sawa. Kabla phase 2 haijaanza.
Pale.
Hizi nyanja ndogo hizi. Tuliona mmepata wageni.
Yaani hapa kwenye nani?
Tunajua kwamba hapa kuna kila mtu ana interest na huyu. Kwa tunaelewa.
Sisi.
Sisi tumekuja ili tuje tujionee.
Unaona bwana?
This is very good.
Nzuri hapo sababu ya vumbi. Umeona bwana?
Huku picha zinatoka vizuri.
Ah,
Kwa unaweza mkajipanga hapo mkachukua picha.
okay.
Sasa utatupiga kwa wapi?
Ya kwa ndani huko itakuwa sawa.
Mnaweza mkajipanga hivi na
Karibuni huku kwenye mashamba.
Two, two,
Kwa hapa katika eneo hili kijana anaweza kavuna kiasi gani?
angalia usiguse humo kwa sababu
Hii greenhouse moja.
yeah, anaweza akavuna matango 5,000 kwa mwezi.
Wow. Na hii analima kwa mwaka mzima.
kwa mwezi.
Yani hii, yani ukisha ilima inakwenda inazunguka hivi.
Inakaa kwa muda gani?
Unaona inafika juu alafu inarudi tena chini. Kwa hiyo
Inaongeza tena ukuaji. This is very
kutokana na ukubwa wa hili eneo anavuna kiasi
Okay. Kwa kweli tutaleta hata sisi watoto wetu.
Na inaweza kaenda miezi mingapi?
hii chini ya miezi 5 mpaka 6, kwa sababu.
Asante. Sisi kama campus ya Dodoma tutahakikisha kwamba tunatumia hii fursa vizuri kwa manufaa ya chuo, lakini kwa manufaa pia ya hawa wananchi ambao wako hapa kwa ajili ya kujifunza, na tutatumia nafasi yetu kama taasisi ya elimu ya juu katika kuwajengea uwezo kwenye maeneo ya masoko, maeneo ya mnyororo wa ugavi, maeneo ya kuongeza thamani ya mazao, lakini vile vile tunaichukulia kama ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi wetu kwa sehemu ya kuwajengea hamasa kwenye upande wa kilimo, kwa sababu tunajua kwa wanafunzi wengi wanakuwa na matamanio ya kushika bahasha na kuzunguka baada ya kugraduate, lakini tukiwaleta huko kama study tour, naamini kwamba wataanza kuwa na matamanio pia ya kujishughulisha na shughuli za kilimo. Lakini pia hata kwa staff wenzetu tunaofanya kazi nao pale kwenye campus, pia tunaweza tukaweka utaratibu at least kila baada ya miezi 6 au baada ya mwaka kuja huko kwa ajili ya kujifunza kilimo na ufugaji na shughuli nyingi ambazo zinahusiana na kilimo na ufugaji. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba staff wanakuwa na vyanzo vingi vya mapato, lakini wanafunzi wetu pia wanakuwa na hamasa katika shughuli za kilimo, ili hata mtu akimaliza sio lazima ashike bahasha, lakini anaweza kuanza kujishughulisha na kilimo. Yeah.
Mkurugenzi, nashukuru sana. Tunawatakia kazi njema kwa ajili ya kushirikiana na watu wa BBT.
Asante sana.
Chuo bora cha biashara Kinachoongoza Tanzania. 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania. 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko, usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko, kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, twajivunia chuo bora cha biashara Tanzania, najivunia chuo bora cha biashara Tanzania.